Siku chache zilizopita kule nchini Nigeria kumetolewa tuzo za Sound City, tuzo ambazo zimekuwa zikitolewa ama kufanyika kila mwaka pia. Sasa kutokea hapa nyumbani Tanzania kuna baadhi ya wasanii ambao walialikwa kwa ajili ya kwenda kutumbuiza kwenye tuzo hizi. Miongoni mwao ni ZUCHU, lakini pia alikuwepo Sarafina. So kwenye show hii ya ZUCHU ametumbuiza ngoma kadhaa. Sasa wakati ambapo amepanda kutumbuiza wimbo wake ambao unaitwa Love aliyomshirikisha Adekunle Gold kutoka nchini Nigeria, alipanda na huyu dancer ambaye nadhani ni kutokea huko nchini Nigeria, kwa namna ambavyo pengine walikuwa na perform naye hapa na alikuwa anaimba live. Sasa kuna kitu ambacho kimeifanya video hii kusambaa sana mtandaoni, ni namna ambavyo huyu dancer alikuwa na mshika ZUCHU. Inaonekana pengine ZUCHU hakupenda jinsi ambavyo huyu jamaa alikuwa akimshika kwenye maeneo ya kiuno hapa, lakini pia kusogea kwenye maeneo ya mbele. Angalia hii video utaelewa namna ambavyo ZUCHU pia hata mood kama ilibadilika hivi, alikuwa hayuko comfortable kabisa kushikwa namna ambavyo huyu jamaa alikuwa akimshika.
I need somebody, I need touch. I need touch, I need love.
Well, nadhani ni namna tu ya kujaribu kujiheshimu ama kuonyesha kiasi gani kwamba kuna mipaka, hata kama ni kazi basi kuna maeneo ama vitu hawezi kuvifanya tu, kwa sababu jamaa ni kama alitaka kujisahau hivi na kuanza kumshikashika katika level ambayo kiukweli ZUCHU hakuipenda. So hii ni video ambayo imekuwa inasambaa sana kiukweli huko mtandaoni. Ukimwangalia hata ZUCHU hapo ni kama alikuwa anatamani amwambie kitu hivi, alimgeukia kuna muda anamwangalia jamaa, vipi, mbona kama unafanya vitu ambavyo sio, yani kuonyesha kwamba hapendi, na hata sura yake pia inazungumza hilo. Ukimwangalia vizuri utaona kwamba ni mtu ambaye alikuwa amekasirika baada tu ya hicho kitendo cha jamaa kutaka kumshika katika level ambayo kiukweli ni kama alikuwa anavuka mipaka hivi. So inaonekana huyu jamaa ni kutokea huko nchini Nigeria, kwa sababu kuna nyimbo zingine ametumbuiza na madensa aliyotoka nao hapa Tanzania. Nimemuona pia Angel Nyigu ambaye amekuwa akisafiri naye kwenda kwenye maeneo mbalimbali anakokwenda kutumbuiza. Lakini kwenye huu wimbo wa Love ambao ulihitaji dancer wa kiume, inaonekana kwamba aliamua kutumia dancer wa huko nchini Nigeria. So hiki ni kipande ambacho kimekuwa kikisambaa sana huko mtandaoni, lakini all in all show ya ZUCHU ilikuwa ni show kali sana. Nimeona pia ameandika kwenye page yake ya Instagram akieleza kwamba show kama hizi haziji kwa bahati mbaya tu, ni maandalizi ambayo yanafanyika na ndio maana unapata kitu kama hiki. Kwa hiyo kiukweli amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye nafasi kama hizi. Unakumbuka hii sio mara ya kwanza, alisha perform pia nchini Nigeria mwaka jana kupitia kwenye ile Africa Day na akafanya noma sana. So ndio hivyo, imekuwa wakati mzuri sana kupata nafasi kupitia tuzo hizi za Sound City kuendelea kutangaza muziki wake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.